Wakati wa uchaguzi, hasa ikifika zile kampeni zenyewe halisi, tunahitaji amani ili tutulie kwenye mikutano yetu, tuwasikilize vizuri kama nilivyosema, bila kukanyagana. Vijana mnasema cheza kwa step, usimkanyage mwenzio. Kukiwa na vurugu, tukakutana na mushkeli za kuvunjana miguu na kufanya hivi na kwa namna moja ama nyingine, hatutapata watu waliorudi kwenye familia zao wakiwa salama, wakaendelea kusubiri matokeo kwa hamu.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Mimi jina langu ni Evod Elieza Kyando. Mimi ni msajili wa magazeti, lakini ni mkurugenzi msaidizi katika idara ya habari eneo la usajili, na nipo Arusha leo kwa sababu ya kuhudhuria huu mkutano wa mabaraza ya habari, na kwetu hapa sisi ni wadau wa karibu wa MCT, yaani Baraza la Habari la Tanzania, na Media Council yetu hapa imetukutanisha na Media Councils wenzie kutoka sehemu mbalimbali Afrika na nje ya Afrika. Tumekutana hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo yanayohusu sekta ya habari, na mimi kama mtumishi katika Wizara ya Habari ni mmoja wa wasimamizi wa karibu kabisa wa masuala ya habari kwa kuangalia masuala ya television, redio na magazeti pamoja na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo tuko hapa kujifunza kama wasimamizi wa sekta, tuone kuna changamoto gani ambazo sekta yetu inazo. Tunapokutana na mabaraza kama haya yanayokutana hapa kwetu Tanzania, tunaweza kujua mambo gani ambayo wanakutana nayo katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya habari. Na wao wanafanya kazi na serikali, wanaweza katueleza wanapozungumza hapa ni mambo gani ambayo labda sisi tunapaswa kuwahudumia na hatujawahudumia ipasavyo, lakini pia wanatueleza mambo ambayo waliyategemea kwetu na tumewahudumia ipasavyo, tunapokea pongezi. Lakini pia kuna mambo ambayo sisi wenyewe tunajifunza tunapowasikiliza hata bila wao kusema. Tunapohudhuria mikusanyiko hii au mikutano hii ya mabaraza haya, tuna mambo mengi ya kujifunza na kujitathmini kwamba ni jinsi gani sekta yetu ya habari imepiga hatua kupitia mikono yetu tunavyofanya kazi, kupitia weledi wetu na kupitia nafasi zetu mbalimbali katika wizara na taasisi zilizo chini ya wizara. Kwa mimi kama msajili wa magazeti, na hapo ndani kuna wahariri wa magazeti wengi ambao nakutana nao hapa kuzungumza mahususi kwa ajili ya eneo hilo la magazeti. Lakini mimi kama mtumishi wa wizara nina wajibika pia kufanya mchango wangu katika kusimamia hata idara zingine zinazohusiana na utangazaji kwenye televisheni au utangazaji kwenye redio. Na nilipokuwa wizarani kwa zaidi ya miaka 7 nimefanya pia mambo hayo ya jumla ya kusimamia sera za utangazaji kwenye redio na television kama mwanasheria wa wizara. Kwa hiyo nina udau na maeneo yote sasa ya televisheni, redio na magazeti. Kuhusiana na uchaguzi huu, jambo kuu kuliko yote ni kuzingatia amani. Ukiniuliza mara ya pili nitakwambia tena jambo kubwa na tunasema summary kwa lugha yetu ya Kiswahili, tungesema jumuisho ya mambo yote tunaweza kuzungumza kipindi hiki cha uchaguzi ni kuzingatia amani. Na ukiniuliza mara tatu bado nitakwambia ni amani, kwa sababu moja kubwa. Tunachagua viongozi ili wafanye nini? Wasimamie nchi iende inavyotakiwa. Tunachonufaika nacho kikubwa kuliko ya kuwa na barabara nzuri, kuliko kuwa na elimu nzuri, kuliko kuwa na maji, kuliko kuwa na vingine vyote ni amani. Kwa sababu unaweza ukawa na gari zuri, una hela nyingi, lakini kama hamna amani utakimbia, utaliacha hapa. Kama una elimu nzuri na PhD yako, lakini kama hamna amani utagaragara chini, unatafuta kujiokoa nafsi yako, unapita kwenye matope, watu hata kutambua kama huyu ni daktari. PhD yako hatutaijua kama hamna amani. Kwa chochote chenye thamani ambacho nataka kionekane kwenye jamii ya Tanzania, tanguliza kwanza amani. Na uchaguzi huu ili uwe mzuri, utupe viongozi wazuri tunaotegemea watuletee maendeleo, basi lazima tudumishe amani, tukafanye uchaguzi vizuri bila vurugu. Mmoja ya umuhimu wa hivi vyombo vyenu pia, magazeti, redio na television, ni kuhubiri au kuhamasisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kabla ya uchaguzi tunahitaji amani ili kampeni zifanyike vizuri.
Wakati huu tuko kwenye hatua za maoni. Amani ikitawala itatupa utulivu wa kupembua nani tumpe kura zetu za maoni aende akapeperushe bendera. Tukiwa kwenye vurugu hatutatulia kusikiliza mambo mazuri, sera nzuri za wagombea. Kwa amani peke yake ndio itatuwezesha kusikiliza sera nzuri, tuzichambue vizuri. Hiyo ni kabla ya uchaguzi. Wakati huu tukidumisha amani, tutatulia, tusikilize sera za kila mgombea, alafu tujue yupi anatufaa. Na wakati wa uchaguzi, hasa ikifika zile kampeni zenyewe halisi, tunahitaji amani ili tutulie kwenye mikutano yetu, tuwasikilize vizuri kama nilivyosema, bila kukanyagana. Vijana mnasema cheza kwa step, usimkanyage mwenzio. Chama kimoja na kingine lazima na wanachama wake wacheze kwa step, tusikanyagane. Chama kimoja kisimkanyage mwingine, ili wananchi ambao wengine hatuna vyama, wengine hawana vyama, wengine sio viongozi wa chama chochote, wanufaika tu wa siasa, wapate utulivu wa kusikiliza kila mmoja kati ya wote watakaogombea, halafu mwisho wa siku wapate nafasi ya kuchagua yupi aliyewavutia katika yale aliyoyazungumza. Pasipo amani hawatapata utulivu wa kusikiliza wote, na wataanza kuogopa mikutano ya kampeni, kwa sababu mkienda huko kunakuwa na vurugu. Mwisho wa siku sera zako hazitaweza kusikika vizuri, tutashindwa kukuchagua kwamba wewe ni mzuri, kwa sababu hatukuja kwenye mkutano wako kwa sababu tuliogopa vurugu. Unanielewa? Lakini wakati ule ule wa siku ile ya uchaguzi tunahitaji sana amani, kwa sababu kila mtu anapotoka nyumbani kwake anategemewa akafanye uchaguzi, arudi nyumbani kwake akiwa salama, aendelee na maisha yake na familia yake. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Wewe na mimi tuna familia. Mwisho wa siku nikienda kuenda kupiga kura afu nisirudi nyumbani salama, familia yangu inapata shida. Kukiwa na vurugu, tukakutana na mushkeli za kuvunjana miguu na kufanya hivi na kwa namna moja ama nyingine, hatutapata watu waliorudi kwenye familia zao wakiwa salama, wakaendelea kusubiri matokeo kwa hamu. Kwa mimi wito wangu ni tudumishe amani ili wote watakaoenda kupiga kura siku ile warudi nyumbani kwa utulivu, kwa misingi iliyowekwa na Tume ya Uchaguzi na sheria na kanuni za uchaguzi zikizingatiwa, kila mmoja atakuwa na uhakika wa kwenda kupiga kura na kurudi nyumbani akiwa salama. Maana yake ni nini? Hata wapiga kura wataongezeka kwa sababu watu watakuwa wamehakikishiwa usalama wao wa kwenda kwenye vituo vya kupiga kura wakarudi nyumbani wakiwa salama. Na baada ya uchaguzi tunahitaji hiyo amani ili tutekeleze yale ambayo tuliyasikia watu wakiwa majukwani, tutekeleze ambayo wameandika kwenye ilani za uchaguzi za kila chama, halafu tupate hayo maendeleo ambayo tunasubiri. Na ndipo tutakuwa na, kama ni uchumi, tutakuwa na hali bora ya uchumi. Tukinunua magari tutembee vizuri kwa amani kwenye barabara, sio na gari lako zuri unakuta vurugu zinaendelea kwa sababu sera hazikuzingatia misingi ya kuja watu kuishi kwa amani baada ya uchaguzi. Kwa hiyo utaiona amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi.